Naitwa Dorcas Wankuru na leo tutasoma kuhusu kudhibiti eneo la mkasa. Kuna mpangilio wa sehemu tano wa shughuli kwenye eneo la mkasa. La kwanza ni kukagua hali ilivyo. La pili ni kufanya pawe salama. La tatu ni msaada wa dharura. Na la nne msaada wa ziada, na la mwisho ni baada ya huduma. Na sasa tutayazungumzia kwa urefu masuala haya matano. La kwanza ni kukagua hali. Kwa hili kuna mambo ya kuzingatia katika ukaguzi wako wa hali ilivyo. Na unafaa kujiuliza maswali kama vile kulitendeka nini katika eneo hili? Tukio lilitendeka lini na vipi? Kuna hatari yoyote zaidi kwa mhudumu, kwa mtazamaji au kwa mhathiriwa au wahathiriwa? Kuna uzito wowote wa tukio na idadi ya majeruhi ni wangapi? Na majeraha na idadi ya magari husika na kadhalika. Hayo ni maswala unayofaa kujiuliza wakati ufikapo kwenye eneo. Hakikisha hakuna hatari kwako wala mtu yeyote kwenye eneo la mkasa. Tumia macho yako, masikio, pua kung'amua dalili zozote za hatari kama vile sauti ya gesi inayovunja, harufu ya petroli na mengineo na zinginezo. Ng'amua kilichotendeka, idadi ya walioathirika na ni wapi walipo, kwani panapo uwezekano wa majeraha vichakani hapo karibu ambao hawajaonekana. Wengine wamebanwa ndani ya magari au magari ama gari husika, na wengine pengine bila kujitambua wametembea wakaondoka kwenye eneo la mkasa. Amua cha kufanya ili kusaidia na vifaa viliopo huku ukiwa mtulivu, na ikiwa kuna mtaalamu wa kukuzidi wewe kwenye masomo, mwachie usukani, lakini umsaidie katika shughuli ya kuokoa maisha. La pili ni kuhakikisha usalama. Ondoa uwezekano wowote wa hatari kwa njia salama, na ikiwa huwezi, itisha msaada kwa mfano kutoka kwa polisi, idara ya zimamoto, shirika la umeme au ambulensi, wapiga mbizi na wengineo kulingana na mkasa uliopo. Mbinu za kudhibiti umati pia ni muhimu, hasa kama ni eneo lililo hatari na eneo lililo hatari za nguvu za umeme. Lazima usimame umbali wa mita 20 au yadi 18 au zaidi kutokana na mwathiriwa wa umeme mpaka umeme ukatizwe. Hakuna aliyeruhusiwa kuvuta sigara katika eneo la mkasa, kwa sababu tendo hilo laweza kusababisha moto kama ni eneo linalohusiana sana na mafuta ya taa, petroli na zinginezo. La tatu ni msaada wa dharura. Huu ni msaada wa papo hapo anaoupata mhathiriwa ili kuokoa maisha yake. Ukisha hakikisha kuwa salama, anza kuwashughulikia manusura kwa haraka sana, kuanzia kwa walioumia zaidi. Zingatia mambo yafuatayo katika kukadiria mahitaji ya dharura ya kila mhathiriwa. La kwanza ni hakikisha njia ya hewa iwazi. Hii inahusu kinywa, pua na koromeo. Njia hizi za hewa lazima ziwe wazi, kwa hivyo hakikisha kuwa hakuna kizuizi katika njia hizi. Mara nyingi ulimi ndio huzuia hewa kupita kinywani. Waathiriwa wowote waliopoteza fahamu wamo hatarini ya kufungika njia ya hewa kinywani na koromeo, au matapishi pia yaweza ziba. Kwa hivyo hakikisha ulimi haufungi njia ya hewa na hakuna matapishi au chochote kile kwenye njia ya hewa. La pili ni hakikisha kuwa mwathiriwa anapumua. Kupumua ni muhimu sana kwa binadamu.
Binadamu huvuta ndani hewa ndani iliyo na 21% ya hewa ya oksijeni, na hewa tunayopumua nje ina 16% ya oksijeni. Kwa hivyo inatosha kuokoa maisha ya mtu. Na kidogo tu tujikumbushe kwamba watoto wachanga wa umri wa siku ama masaa hadi mwaka mmoja wana mikupio 50 kwa dakika moja. Kwa watoto wa mwaka hadi miaka 7 hivi ni mikupio 30 kwa dakika moja. Na kwa watu wazima mikupio ni kati ya 16 na 20 kwa kila dakika moja. Na sasa oksijeni ikishaingia kwa damu inazungushwa kwa mpigo wa moyo hadi kwa viungo vyote mwilini. Na bila mzunguko wa damu, hewa ya oksijeni haiwezi kuzunguka na kufika kwenye viungo vyote mwilini. Moyo ukikosa kupiga, kupumua pia kunasimama. Na pia tujikumbushe kidogo tu vile moyo unavyopiga, na kwa watoto wachanga ni mapigo kati ya 100 na 140 kwa dakika moja. Kwa watoto huwa mapigo kati ya 80 na 120 kwa dakika moja. Na kwa watu wazima huwa na mapigo 60 hadi 80 kwa dakika moja. Sasa tuone swala la nne, ni itisha msaada wa ziada. Waweza kuitisha msaada au kuhakikisha kwamba msaada unaitishwa na mtu mwingine kuelezea mahitaji ya hali ilivyo kwenye eneo la mkasa. Na wakati unaitisha msaada wa dharura, hakikisha yafuatayo. La kwanza, ujitambulishe na kupeana namba ya simu. La pili, sema mahali pa mkasa na kama kuna jinsi mtu anavyoweza kufika kwenye eneo, ikiwemo alama zozote tambulishi karibu na eneo la mkasa. Pia eleza hali ya manusura, jinsia yao na takriban umri wao. Pia hatua ambazo zimechukuliwa ama umezichukua, vifaa vinavyohitajika, hatari yoyote kwenye eneo na jumla ya hali ya usalama ulivyo. Hakikisha habari unayotoa ni sahihi na kamilifu. Kisha upate hakikisho na makadirio ya wakati ambulensi inafika. Na ukimuuliza mtu mwingine kupiga simu kama sio wewe mwenyewe mhudumu, kuitisha msaada. Kwa maelekezo kamili, hakikisha wamekujulisha matokeo ya wito huu ili uwe na hakika kwamba msaada umeitishwa. La tano na la mwisho ni baada ya huduma, yani aftermath. Hakikisha umetoa kila salio la vifaa ulivyotumia kutoka eneo husika bila kuharibu ushahidi ikiwa ni eneo la kosa la jinai au uhalifu. Na kisha andika ripoti yako. Fidia vifaa ulivyotumia, pigia simu jamii ya muathiriwa au waathiriwa aliye na uhusiano wa karibu naye. Jikinge na mizigo ya mawazo baada ya tukio na uweze kuongea na washauri. Kamilisha kazi yako na kuvilinda vitu vya kibinafsi vya mwathiriwa na uhakikishe vimerudishwa au zimedhibitiwa kwa walio na uhusiano wa karibu na mwathiriwa. Na ni vyema ripoti yako iwe na jina na anwani ya mwathiriwa, historia ya ajali au ugonjwa kama unajua kabla agonjeke, maelezo ya majeraha, tabia zozote ambazo sio za kawaida wakati ulimhudhuria, na msaada wa matibabu ambayo umempatia ama umewapa. Na hapo ndipo tumefika tamati la somo letu kwa leo.
Jiandikishe ili uungane nami katika somo litakalofuata. Usisahau kujiandikisha, yaani subscribe. Kwa heri.